Yeah. Ah, good to see you. Yes, very good.
Hey, imeendaga mbali.
Ai, sio inasema hakuna 90 hii imeshuka kila mahali bwana.
Eh?
Kwa kilomita ngapi?
Ah,
Leta hiyo. Patia waziri.
Also there?
Tata.
Tata.
Yes. We had also anticipated, because we felt that maybe we could delay in so we have an ablution block there. We had started the watering, the irrigation system.
Ai, nĩ mbeca, nĩ mbia.
The drainage which is there, and also the watering system for the pop-ups is there and it's functional, so that we have, yes, it's functional.
The pop-up irrigation?
Yes.
It's working.
It's working. So what is remaining is only for planting of the grass for the pitch. We have also cast the two. So for the pitch itself, what is remaining is only
Yes. Hata sisi tuko Nyandarua iko calm.
Yes. Yes.
Maneno ingine tunasikia sisi hatujui iko wapi. Kama vile mnajua nchi yetu ya Kenya kuna level mbili ya uongozi, kuna county na kuna national.
Na wakati mwingine huwa tunakutana sisi mawaziri pamoja na president, hiyo inaitwa summit. Juzi tulikuwa na sub summit ya sehemu hii ya Mount Kenya, tukiweza kuweka mahitaji yetu ya county ambao wananchi wetu wametuambia, na mimi kama gavana wa Nyandarua niliweza kuwasilisha mahitaji yetu. Moja ni hospitali hii ambayo iko hapa nyuma yangu, tulianzisha mwaka wa 21 na tumekuwa tukisukuma kama county, na tunaona itachukua muda sisi kuimaliza na ili iwe hospitali yetu ya kwanza level 5. Kwa hivyo hiyo ilichukuliwa kwa umuhimu sana, na ndio unaona PS na waziri wametumwa leo kuona mahali imefika na tuone vile tunaweza shirikiana na serikali kuu kukimbiza hiyo hospitali iishe, ndio wananchi wa Nyandarua wale wako wanatibiwa huko Nyayo, Ndaragwa, Babu wanaweza kupata rifaro zao hapa. Pia tumeweza kutembea pale stadium, na vile unajua Nyandarua ni mahali ya michezo, kuna wachezaji wengi sana. Pia nikaomba tuweze kusaidiwa hiyo stadium ikamilike kwa haraka ili sportsmen na sportswomen wetu wapate nafasi ya kufanyia mazoezi yao. Kuna mambo kama university, unajua katika sehemu hii ya Mount Kenya ni Nyandarua ilikuwa imebaki nyuma kidogo. Pia niliasirisha hoja hiyo na ikachukuliwa kwa umuhimu sana, na hata rais akaamurisha hiyo nini hiyo process imalizike kwa sababu ilikuwa pale karibu mwisho, na tunamngojea akija Alhamisi aweze kutangaza ya kwamba sisi pia tuko na university. Na pia mambo mengine ile ya tourism, tunatarajia kuwa na Kenyahwe Museum kwa vile tunataka kama nchi sasa kuondoa wageni kutoka sehemu zile ambao wamezoea kutembelea kila wakati, watembelee sehemu mpya ili wafurahie mazingira mapya. Na ndio tuko hapa na Equator Point, tuko na Aberdare, tuko na Lake Olbolosat, tuko na hiyo Kenyahwe Museum, na haya yote yanawekwa katika muhimu tukishirikiana na serikali kuu ili tuweze kufanikisha mambo ya masoko yale yanaendelea kujengwa na haswa ambaye tunaanzisha katika municipality ya engineer. Hiyo pia tunatarajia rais akija aweze pia kupeana nafasi hiyo kwa watu wa Nyandarua kupata hiyo soko, na mambo mengi yale ambayo atakuja naye, si tutafurahia. Na nashukuru sana kwa vile ametuma hawa viongozi kutangulia na kuja kuona mahali tumefika, ili atakapokuja aweze kutilia mkazo wa maendeleo hayo. Hakuna mradi ilikuwa imekwama. Unajua maneno ya bajeti inakuwaga polepole. Ile kitu tunaenda kuweka ni kuweka mkazo na kujaribu kuweka resources pamoja, lakini miradi ilikuwa inaendelea tu polepole kwa hatua ambao ilikuweko.
Tuko hapa JM Hospital Ol Kalou. Sisi hapa pamoja na PS wa Defense tumetumwa na His Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Ruto, tukuje tuangalie progress, tuangalie pahali hospitali imefika, tu compile report na tumpelekee. Kwa hivyo tumefurahi na governor amekuja hapa, tumemkuta na wale wote wanafanya hii kazi, na tumeweza kutimiza hiyo visit, na tutarudi tuketi saa hizi tuanze kufanya report, na tumeacha hata technical team hapa. Lakini zaidi ya hayo ni kusema juu ya Nyandarua County. Kuna watu wengi hawaelewi ama hawajakuja Nyandarua County. Ni kusema ya kwamba Nyandarua ni mojawapo ya zile county ambazo ni kile kikapu cha chakula katika nchi yetu. Ukiangalia kama ni viazi, hii ndiyo county ile inakuza viazi zaidi, vitu kama mboga, cabbages, peas, ile tunaita minji, na pia dairy. Kwa hivyo Nyandarua imebarikiwa sana kuwa the bread basket. Na pia ukiangalia maneno mengi, Nyandarua ndiyo kaunti ya kwanza kuwa na arboretum. Nairobi ndiyo ya kwanza, lakini katika nchi hii Hata Nyandarua iko na arboretum. Alafu ukiangalia hata Aberdare Forest, ile sehemu kubwa sana ya Aberdare iko hapa Nyandarua. Pia Nyandarua watu wengi hawajui is the only county with a lake, with a highland lake, that is Lake Olbolosat, na kuna mengine mengine pia. Na ukiangalia hapo zamani, ukiangalia historia ya Kenya, utakuta kwamba Nyandarua ndio ilikuwa na wale wazungu wengi kabisa, ndio maana tuko na zile colonial homes ama Happy Valley homes nyingi kabisa katika Kenya, tuko na 56 homes. Na hivyo inamaanisha Nyandarua tukiitangazia hivi na tuitazame vizuri na iendelee na uongozi mzuri, inaweza kuwa moja ya zile kaunti zitakuwa mbele kabisa. Na kwa hivyo tunafurahia ya kwamba rais wetu atakuwa hapa siku ya Thursday, na tunatarajia vile atakuja tumpokee ili atuletee maendeleo na kuhakikisha ya kwamba hata sisi viongozi, kama mimi nimepewa kazi ya waziri, nitaifanya kwa bidii na yale yote atatuambia ya Nyandarua, kushirikiana na county government na viongozi wetu na kila mtu, tutahakikisha ya kwamba Nyandarua imeendelea. Asanteni sana.
Unaweza tuelezea hii miradi ambayo inaendelea kwa sasa? Kuna hiyo mradi wa hospitali na mingineyo, inasaidia vipi kufufua matumaini ya watu wa Nyandarua?
Si ndio, ukiona kama hospitali kama hii ikimalizika na itakuwa level 5, itaweza kuhudumia wananchi wote wa Nyandarua na wale wengine pia jirani, na hivyo itaendelea kuhakikisha kwamba tumepata afya ya kutosha. Ndio wananchi wakiwa na afya ya kutosha watafanya maendeleo yao kwa bidii. Hata pia asubuhi tulikuwa pale kwa stadium. Kuna hiyo stadium ambayo itakuwa up to international standards, itashikilia wanamichezo na wananchi na haswa hata youth wetu watakuwa wakipractice hapo, na pia kukiwa na sherehe. Kwa hivyo miradi yote ambayo iko Nyandarua itaweza kupatia watu wetu maendeleo na matumaini, na tunajua ya kwamba kuendelea hapo mbele Nyandarua haitabaki the same way imekuwa kutoka leo. Asante.
We got instructions from the Commander-in-Chief, who is the president, to come here and do an assessment, because the leadership of Nyandarua have raised issues about the stadium, have raised issues about the hospital, and many other issues. So the president has sent us. We have done the assessment. We have the technical team who will be here the whole day. As Waziri has said, by evening we are going to brief the president, and then the president will address himself on the next steps. That's the preserve of the president to say the next steps. But as you know, when the president gives instructions, we follow and we implement. Waziri has said it, but also even us in the defense, Kenya Defense Forces, he's our commander-in-chief. When he gives instructions, instructions are followed and executed. So we are not only here with Waziri, we also have been sent in Laikipia and Nyeri and many other places. So this is not the only place. But we have a lot of work, and not only us, even other ministers, other PSs are also elsewhere, just to progress the development work that is happening. The president is in our region the whole of this week. I think should be a big story. Is a big story, is a big opportunity for the head of state to be in our region. He is not just visiting. He is coming to progress development in our region. And the people of this region should celebrate and should be very proud that the head of state is in this region, because by his visit, certainly pushes development to the next level. So we are here for that brief instruction.
And we'll know the next steps. Asanteni. Governor.
Question, please. Is the implementation of some of these projects will be done by KDF, and if so, do we expect a budgetary increase for KDF, or how is it going to affect the implementation of these projects?
In my earlier life, I was a member of parliament. One of the standing order says never anticipate debate. So I'm not going to second guess or anticipate President's instructions. His instructions were clear: go assess, know the status, brief me back. The next things will be done. He will address himself to that, the next steps. Yeah.
Kwa majina naitwa Francis Jega, mimi ndiye chairman wa Nyahururu Business Community. Kwangu nasema ya kwamba hatuna ubaya rais akitembea katika Laikipia ama Mount Kenya. Lakini swali ambalo ningetaka kujua ni ya kwamba kuna project ambazo waliahidi wakaaji wa Mount Kenya kama barabara za Mau Mau, barabara zingine katika kaunti ya Laikipia na kaunti ya Nyeri, kaunti ya Murang'a, kaunti ya Kirinyaga. Tunataka kwanza kusema kama rais anakuja na ahadi zingine ama ni zile ambazo aliahidi watu wa Mount Kenya ya kwamba hizo barabara zitamaliziwa. Mahali kwingi tukaona matrakta zimekunja zimehama. Je, kwangu mimi kama kiongozi tunajiuliza, tunaletewa project mpya ama ni zile ambazo aliahidi amekuja kumalizia? Lakini kwangu upande ule mwingine nataka kusema ya kwamba sisi tunamkaribisha, maana kama ni maendeleo inaletwa hapa, sisi kama wakaaji wa Mount Kenya tunataka maendeleo, lakini kwanza atuambie na atueleze na wale viongozi ambao wako katika mashinani, je, hizi project zitamalizika ama zitakaa kama zile ambazo zilianzishwa ambazo hazikumalizika? Kwangu ninataka kusema kama hapa Laikipia, hakuna mambo mageni ambao tunaona, lakini tunaona mjengo ambao unaendelea sasa hivi wa affordable housing, ule ambao pengine hatuna uhakika ama utamalizika ama hautamalizika. Lakini kwa kaunti jirani ya Nyandarua kuna project nyingi ambazo tunasikia ziliahidiwa huko, lakini hazikuanzwa ama kumaliziwa. Kwa hivyo swali langu ambalo linaniweka huzuni ni ya kwamba je, hii tour itakuwa na maendeleo ama itakuwa ni ile tu ya kuja kusema, kuahidi, lakini mambo hayatafanyika? Najiuliza hivyo tukiwa kama wananchi.
Kwa majina naitwa John Mudia kutoka Nyahururu Igwamiti Ward. Kuna safari kesho ambaye ni ya Rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye ni His Excellency Dr. William Ruto, na tunampenda na tulifanya campaign na pia tukaelezewa project mingi sana, na hizo project hatujai kuziona zikifanyika. Sasa tunasikia anakuja hapa siku ya kesho na hatujui ni project gani anakuja kulaunch, hatujui ni project gani anakuja kufungua, kwa maana zile project zote alituelezea hakuna hata moja inaendelea, hata hakuna moja inaenda kufanya kazi. Sasa tunaona watu wanakuwa mobilized siku ya kesho, wapelekwe ndio waweze kupiga makofi, na ni vizuri, na tunataka hawa watu ambao wanaenda kupiga makofi kesho wawe wakilipwa, kwa sababu walifanya kazi mzuri wakati ya uchaguzi. Na sasa njia mzuri tu ni kesho wawe wakilipwa. Mtu akipiga makofi anapewa 1000, wale wanapiga duru wanalipwa kupiga hiyo duru, kwa sababu tulifanya kazi kubwa sana na hatukupata kazi.
Pengine matarajio yenu ni yapi?
Kwa hiyo matarajio yetu kwa hiyo mzunguko wote ambaye rais atazunguka, sioni kama kuna kitu ambaye itakuwa ikiendelea, kwa sababu itakuwa ni promises kama zile tulielezewa wakati ya uchaguzi. Kwa hivyo hata akiondoka, hiyo promises zote mimi najua itakuwa tu ni ya bure. So ninaona hakuna development yote inaweza kufanyika bila kuwa budgeted kwa parliament. Kwa hivyo hakuna pesa ati si hizo pesa zitatoka wapi? Hizo pesa tutaelezewa kesho, itafanyika hivi, itafanyika hivi. Hiyo pesa itatoka wapi? Na haitakuwa budgeted. Kwa hivyo tunajua barabara ikijengwa lazima iwe budgeted. So tunajua hiyo haikuna kitu ambayo itakuwa ikifanyika.
Kwa majina mimi naitwa Charles Wahome na mimi ni mkazi wa Nyahururu. Nasikia president atakuja kesho, lakini yeye basi akuje, tutamkaribisha Ndio tuone ile maendeleo atakayetuletea, kwa sababu alituahidia mambo mengi na sisi hatuoni, ijapokuwa
Ni mambo kama yapi mliahidiwa? Mambo kama yapi mliahidiwa?
mambo kama ya barabara, mambo ya hospitali ya SHA na mambo ya affordable housing. Lakini affordable housing tunaona moja hapa ambaye inaendelea mbele. Sijui kama yeye atakuja kulaunch, lakini akikuja ni sawa sawa, tutamkaribisha, ijapokuwa alisahau sisi wakati tulimchagua, tulijitolea sisi zote, tukampatia kura zote, alafu baadaye akatusahau. Kwa hivyo akikuja kuja, nchi ni yake.
Matarajio yenu ni yapi? Matarajio yenu?
Matarajio yetu ni atuletee maendeleo ile alituahidia.